Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana by the way, Romy Jons jana hakuwepo nadhani kwenye tukio kwa sababu sijaweza kumuona Romy Jons kwenye lile tukio, sijaweza kabisa kumuona. So manake nawezekana labda hayupo Dar es Salaam, labda yupo katika mishemishe zake za kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Romy Jons anasema kwamba jamani, mlisema mtegemea cha nduguye hufa masikini, kwao mniache nipambane. Kwa hiyo hapa bwana Romy Jons alijitokeza kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii ni kivideo kifupi fulani hivi kinachomuonesha Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na Zuchu. Manake kwenye tukio ambalo jana lilikuwepo la Esma Platnumz bwana kuweza kufunga ndoa, au sio? Yeah, pamoja na Jembe ni Jembe. Kwa hiyo sasa hawa wapendanao pia walikuwepo, Zuchu pamoja na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na hapo unaona wanapiga naye picha na nini, yeye wamemweka kati kama ndo mhusika. Na hapa Juma Lokole akaja akasema Zuchu pamoja na Diamond Platnumz akawawekea love. Sasa Romy Jons akaja akacomment hapa kwenye comment section kwamba au waoane zao tu Diamond na Zuchu jamani. Sasa hii comment kwanza na likes 311. Lakini pia replies hapa zipo nyingi sana. Baada ya Romy Jons kusema kwamba au waoane zao tu Diamond na Zuchu jamani. Yakaja akasema kwamba I can't wait. Kwa sababu kwamba aisee, kwa kweli ipite ndoa sasa na yule mbinuko sasa leo ilikuwaje kushikana mkono na Diamond Platnumz, au kwa vile Diamond Platnumz ni sister wake. Kwa sababu kwamba itakuwa ajabu kubwa la kwanza Tanzania. Yakaja akasema kaka Bili, mbona umetoka kwenye jua kali? Kwa sababu kwamba mbona umetoka kwenye jua kali? Yakaja akasema haki Mama Dangote hawezi kukubali Zuchu aolewe na Diamond. Yakaja akasema waoane tu mwaya, maneno yaishe, kutwa anaitwa King'ang'a. Yakaja akasema ila ndoa ni muhimu jamani, tupate sehemu ya kufuturu mashemeji. Yakaja akasema ukitoka kuwaona bwana, kwamba ukitoa kuoana bwana Simba na Zuchu jamani, rudi kwenye jua kali Romy Jons. Bili na Bili wa Eva anasema kwamba jamani kwamba jamani Kiza hapana. Okay, Kiza by the way ndo inavyoonekana aliingia kama nafasi ya Bili. Yakaja akasema umeniudhi, kwa nini hujarudi kwa Eva jamani? Au mwingine pia akaja akasema kwamba kwani yule tulio muona na Zari ni nani jamani? Au kuna Diamond wawili? Anasema na hamsemi. Sasa hapo watu wanauliza kwamba kwani huyu Diamond Platnumz ndo yule tuliyemuona kule ameshikana mkono na Zari, au kuna Diamond wawili? Yakaja akasema hata mimi najiuliza Diamond yuko Tanzania au South Africa? Yakaja akasema South Africa to Tanzania ni masaa mawili tu jamani. Yakaja akasema basi kacheza kama Pele. Yakaja akasema kule ni Young Famous bwana. Huku Tanzania ni Zuchu. Yakaja akasema kwamba mdogo wangu wanachezea na sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema jamani, leo Zuhura Othman kapendeza kweli kweli. Akaja akasema kawaida yake, sema umechange macho leo. Akaja akasema kumbe pia na wewe umeona kwa sababu kwamba akivaa vizuri waga anapendeza na ana uzuri uliojificha, hidden beauty. Sema ndo hivyo anajinanga na mavazi yake ya kiteenager. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa mara ya kwanza akaonekana kistar. Yakaja akasema pia kwamba dhambi mimi waga sizitaki bwana, hajapendeza. Kwa sababu kwamba hidden beauty where, anasema kwamba shapes beauty. Anasema kwamba mwache kumwangalia na macho ya husida. Anasema kwamba mtaona urembo wake Zuchu, yani hatoshi kumtazama. Yakaja akasema kwa hiyo kusema hidden beauty ni husida jamani. Hivyo najua kama hidden beauty ina maana kubwa sana. Fikiria kabla ya ku accuse please. Yakaja akasema kwamba you made my day. Hidden beauty anasema kwamba akivaa foronya zake zile huwa haonekani kabisa. Anasema but take a look at her now. She looks elegant and beautiful. Yakaja akasema pia kwamba mno tu, anasema kwamba mimi nimemsahau hadi.
Kwa sababu kwamba jamani, huyu msichana ni mzuri sana mashallah. Yakaja akasema Kazuchu kazuri bwana, Esma ameanza kuzeeka, like hapa kama umeona pia hiyo. Yakaja akasema pia kwamba oh, makeup sijui ni mbaya, kwa sababu kwamba hata hainogi tena, umri ndo umeenda, ndoa zimemkataa. Yakaja akasema kwamba jamani, he, mnataka umri uende alafu abaki vile vile. Yakaja akasema sijasema kwa ubaya but umri ukisonga pia ni ndoa za uzeeni. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba ila huyu dada bwana atakuja kufia kwenye box hapa, sijui maana gani. Yakaja akasema Esma kafanana kweli na jina mahaba wangu. Yakaja akasema kwamba Zula leo kanoga kakaa kama mwanamke aisee. Yakaja akasema kwamba kwani siku zingine anakaga kama mwanaume. Huyu mwingine pia akaja akasema mashallah, Zuchu amependeza sana mama. Kwa sababu kwamba jamani, Diamond Platnumz kaja na kaja saa ngapi? Watu wanaulizana kwamba Diamond Platnumz kaja saa ngapi? Mwingine pia akaja akasema Zuchu kapendeza. Tuangalie jamani video.
Alisema olewi, kaolewa, alisema olewi, mbona kaolewa? Alisema mpati, mbona kampata? Alisema mpati, mbona kampata? Haya mame, mbona kampata? Haya, mbona ka Mashallah. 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 Piga kelele kwa jembe. Haina shida, haina shida. Yaani ni lazima kaweza leo. Picha linaanza hapa, nimewakamulia maziwa yangu, niwaambie kunywa. Jamani, yaani bwana harusi tumemloga live, hawezi kuachika.
Esma, msikilize mumeo. Unafanyaje?
Naoa mwezi wa 11 inshallah. Kuna kipofu kapotea njia, kwa hiyo acha nivumilie.